Upe wadhifa wako msemaji wa Insta DC mwenyewe.
DC.
Yaani umekuwa ni mtu ambaye pia unasimamia vitu vingi sana ambavyo vinatembea kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo. By the way, tumeona kile ambacho kinatembea sana kuhusiana na kati ya Harmonize na Rayvanny. Vitu vimeenda mpaka pia kwenye vyombo vya sheria na vitu
Kwanza mnaniuzi, usiseme kati ya Harmonize na Rayvanny. Rayvanny ni mdogo sana kumfananisha na Harmonize. You guys waandishi wa habari, you have to be loyal.
By the way, walikuwa kwenye lebo moja, walikuwa kwenye lebo moja.
Kweni, ngoja kweni wa kweli. Haijalishi. Sasa mimi nafanya kazi Clouds. Sawa, mimi nafanya kazi Clouds. Utaweza kunifananisha mimi na Musa?
Sasa Harmonize unataka kumfananisha na nani?
Nakupa mfano, unaweza kumfananisha mimi na Musa? Harmonize hakuna kumfananisha naye hapa. Yaani uwe sema tu bwana, kuna kuwa na kijana fulani amejaribu kumwataki msanii mkubwa. Hebu rudia kauli yako.
Roger.
Msimfananishe Harmonize na wasanii wengine wadogo wadogo jamani.
Okay, sawa. Hapo hapo.
Mnamkosea, mnamkosea.
Hapo hapo. Mwijaku.
Tu watenda haki hata siku moja.
Mwijaku, straight to the point.
Ni msanii ambaye Harmonize ni msanii mkubwa, mbingu na ardhi, tembo na sisimizi, wapi na wapi.
Straight to the point, Mwijaku.
Harmonize kashavuka sehemu za Harmonize kavuka sehemu za kutia yombo nywele, sijui kutia nini zile tambi.
Ukubwa. Ukubwa, ukubwa, ukubwa. Ukubwa.
Anafanya endorsement kubwa. Angalia Harmonize alipo, kapi, yupo kwenye endorsement kubwa, yupo kwenye mavitu makubwa makubwa. Angalia sehemu hata Harmonize anazotokea ni sehemu za viongozi wakubwa wakubwa. Juzi tumeona Butiama, angalia ile level alosimama nao, ndio utamdefine Harmonize level gani. Yaani lazima uangalie, yani level huyu anasimama, anatoka, akitoka anasimama na watu gani na watu gani. That the standard you suppose unatakiwa kumweka pale, usio unamweka tu from nowhere. Unapomtaja Harmonize then unamtaja nani huyu?
Kwa hiyo Harmonize unataka kumcompete na nani?
Angalia appearance ya Harmonize, angalia appearance yake. Anaweka yombo yule, sijui zile nini, sijui tambi, anaweka kichwani. Ana deserve. You have to respect him.
Mwijaku.
Nitakutia makofi. Mbavu. Unaniuzi.
Mwijaku, ukubwa.
Nitakutia makofi mimi. Lazima uheshimu endorsement ya Harmonize. Huwezi kufanisha Harmonize na vitu vya kijinga bwana. Umenikosea sikuje. Sijawahi kuvunjia, umenikosea.
Mwijaku, ukubwa wa Harmonize nilikuwa nataka ufafanue kidogo kwa sababu
Ukubwa, ngoja nikwambie swali lako ni dogo. Ukubwa unaendana na endorsement, lakini ukubwa unaendana na jinsi gani penetration kwa jamii na kuzunguruka inanufaika vipi. Wewe unaweza, ndio maana leo kikaa Bakhresa yupo juu kwa sababu kuna watu wanawashika mkono. Anawashika mkono watu wenye uhitaji. Ndio maana ukipita barabarani unakutana na vibaskeli. Angalia Harmonize wasanii alowashika. We yule Angela umemwona? Alikuwa na matatizo, sasa hivi anatibiwa. Yaani amewashika watu wenye uhitaji, unaonekana we ni mkubwa.
hivi Anjella ameenda India vile?
Unauliza taarabu Pemba sasa. Kwanza matibabu si yanaanza hapa kabla hajaenda India. Lakini atakwenda ndio, lakini angalia matibabu anayopata.
Ilisemekana anaenda India.
Angalia endorsement unayofanya. Usiende wewe kuonekana mkubwa unanifuata mimi Mwijaku, Mwijaku njoo nikusaidie. Mimi na uwezo wangu.
Nani huyo sasa amefuatwa mkubwa akasaidia?
Sasa wengine wanawafuata watu ambao wana uwezo, lakini na wewe umeniuliza tofauti ya ukubwa wa Harmonize. Nakwambia ukubwa wa Harmonize anashika sehemu zenye mahitaji. Yaani ile familia kila siku inahitaji na kila siku ana provide. Huo ndio ukubwa, lakini angalia mawazo yake anapokaa na viongozi, watu wakubwa wa nchi. Harmonize kutwa kucha anakaa na viongozi wakubwa wa nchi, wanashauriana jinsi gani ya kupeleka taifa mbele.
Sasa Mwijaku,
Angalia juzi yupo Butiama kwenye masuala mazito. Umemwona msanii gani?
Mwijaku swali langu.
Unafikiri pale unaweza kaenda tu from nowhere hivi? Wanakuangalia bwana, huyu tunajadili naye mambo muhimu ya nchi, ya taifa.
Mwijaku, sasa swali langu lilikuwa Harmonize unataka kumcompete na nani? Tumcompete na nani?
Harmonize sio kucompete, sema Harmonize anaacha legacy gani? Yaani Harmonize watu gani watafuata nyao za Harmonize? Ndio kuniuliza.
Mwijaku amesaidiwa Harmonize, tunakumbuka naye alitolewa chini.
Nisikilize basi nielewe. Sijakataa kutoka chini. Hata mti mbuyu ulianza na
Kwa nini unasema ameacha legacy wakati tumpe legacy yule aliyomsaidia?
ameacha legacy ni mkubwa, ameshavuka. Kwani mimi nilianza darasa la saba la kwanza, nilimaliza darasa la saba, lakini nilianza naye darasa la kwanza, hatujamaliza wote darasa la saba. Mimi nikapata division 1 form 6. Sio wote niliosoma nao walipata division 1 form 6. Nilikwenda chuo kikuu UD, sio wote walienda nao chuo kikuu. Nikaenda chuo kikuu Mzumbe, sio wote niliosoma nao chuo kikuu Mzumbe. Wengine walibaki walidisco, wengine wakapata 4 huko, mimi ambao sijui maisha ya 4 yakoje. Division 3, sijui maisha ya division 3, mambo ya kulisiti, sijui mambo ya kulisiti yakoje. Umeshapata? Kwa hiyo hauwezi, hata tukianza pamoja hatuwezi kuwa sawa mwishoni. Mimi sasa hivi nina degree 2, lakini kuna mtu nilisoma naye akinipigia simu lazima nipokee, nilisoma naye, nilikaa naye dawati moja. Umeshapata? Kwa hiyo kuanza pamoja au kuanza kwenye msingi hainifanyi mimi nisiwe mkubwa. Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi nilisoma naye darasa moja, mimi nisiseme kama nina degree 2 kwa sababu wewe una cheti cha darasa la 7 na mimi niseme bwana sisi tuna vyeti vya darasa la 7. Kisa tu tulikaa dawati moja. Hapana, you have to agree.
Point yako mimi nataka
Kubali kuwa mtu hata kama mlianza hivi chini ameshakuwa kubwa. Mimi hapa mwalimu ananifundisha darasa la 7, mwalimu Kibua Morogoro. Elimu yangu nimemshinda.
Lakini ndio alinifundisha darasa elimu ya msingi science scheme alinifundisha, lakini wakati ananifundisha yule alikuwa mkubwa kuliko mimi. Lakini sasa hivi mimi na mwalimu Kibua, mimi elimu yangu kubwa, au Mama Kasusumo. Mama Kasusumo ni mwalimu wa civics alinifundisha Morogoro. Mama Kasusumo yeye ana diploma, mimi nina degree 2. Kwa hiyo utasema mimi nisiseme mkubwa kwa sababu mwalimu Kasusumo alinifundisha na diploma yake, basi mimi niendelee kuwa mnyenyekevu kwa mwalimu Kasusumo.
Kati ya long short story Mwijaku.
Nonsense. Stop that nonsense bwana.
Okay, sawa, okay.
Kwa hiyo mtu kukua pamoja ikufanye kutokuwa mkubwa. Harmonize tayari ni mkubwa. Sasa kama mimi walimu walinifundisha shule ya msingi hawezi kuwa level sawa na mimi sasa hivi. I have 2 degree.
Mwijaku wewe
Nakumbuka nina division 1 form 6.
sawa, Mwijaku wewe ni media personality, si ndio?
Ndio.
Wewe ni media personality lakini tunakuona unakuwa ni msema. Hivi kwenye protocol za media personality zinaruhusu mtu kumsemea msanii mwingine?
Mimi simsemee msanii mwingine.
Unaonekana kama ni msemaji wa Konde Gang.
Sasa wewe ndio unasema nimeonekana. Umeona uwezo wako wa kufikiri ulivyokuwa mdogo. Mimi sio msemaji. Umeshasikia siku nimesema mimi msemaji wa Konde Gang au msemaji wa Harmonize? Mimi namsifia msanii pale ninapoona sifa inatakiwa kusefwa. Namsifia. Kwa hiyo hao wengine sijawaona. Ikifika wakati wao nikiwaona nitawasifia. Mbona nimemsifia Timbulo hukusema kitu?
There is a point.
Juzi nilipost Timbulo lakini hamkucomment kitu.
There is a point in
Kwa hiyo nyinyi wenyewe mna bias. Nimemsifia Timbulo, ukiacha uigizaji, ukiacha uimbaji, lakini anafuga kuku. Ukiacha kufuga kuku, ana mke ambaye ametulia. Ukiacha kufuga mke alotulia, ana mtoto amezaa vizuri na msanii ambaye anakuja vizuri mwenye pesa. Lakini hamjauliza swali la Timbulo hapa. Na nilimposti kwa sababu nyinyi bias ipo kwenu, kwa hiyo usiseme kwangu.
Okay, sawa.
Kwa hiyo wewe kama ukuona na mimi sehemu nyingine sioni. Kwa hiyo usinilaumu mimi.
Mwijaku, hivi kwenye masuala ya barua ile ya watu ambao wamehusika na kusambaza zile picha jongefu, au sio bana? Kuna watu wametajwa tajwa, lakini pia nimemuona Diva. Diva ni moja kati ya washikaji wako.
Ah, we futa kauli. Futa kauli, futa kauli. Naomba futa kauli, mpumbavu wewe.
Hajawahi kuwa mshikaji wako?
Futa kauli.
Okay.
Futa kauli, sema.
Nimefuta kauli kuwa Diva sio mshikaji wa Mwijaku.
Mimi sina ushikaji naye.
Okay, sawa, unalizungumziaje wakati Diva naye anasema ana wanasheria wake ambao wamejipanga na lile swala anataka liende mahakamani. Umenielewa? Point yako iko wapi? Kwenye masuala ya Harmonize inaonekana kama amepanic ili swala kwenda mahakamani na vitu.
Kwanza nikupe pole. Naomba nikuweke wazi. Harmonize hakupanic. Harmonize he is good. Harmonize yuko anafanya project zake. Harmonize yuko na endorsement zake. Harmonize yuko na lifestyle yake very comfortable. Hilo cha kwanza nikwambie. Lakini la pili, swala la unajua unapokuwa na entity, litaasisi au likitu likubwa kama li Harmonize, nyuma kuna watendaji. Watendaji ni wakati wao kufanya kazi, kujionyesha kwa Harmonize kwa wanafanya kazi. Kwa hiyo mwanasheria wake ni sehemu ya kuplay part yake, aonekane anafanya kazi. Yeye sio kila siku kusimamia tu mikataba ya kusaini, mikataba ya kusaini. Lazima aonekane anafanya kazi. Kwa hiyo ni sehemu yake ya kufanya kazi. Kwa hiyo anachofanya kama na wanasheria wake watakutana na mwanasheria wa Harmonize. Kwa hiyo usitegemee kumuona Harmonize hata siku moja sio amepambana, sio ameenda mahakamani, usitegemee.
Wewe Mwijaku umesoma
Nakwambia tu usitegemee kumuona. Ubiza aliokuwa nao hawezi kudili na hivyo vitu. Vitu vinadili na watu wa chini, meneja Mjerumani ndo anadili navyo vitu vya chini. Harmonize is too big for that nonsense. It's too big. Yani it's too big. Ndio maana hata mikataba ya oh my God.
kama msanii, lakini kwa image ambayo inaonekana kuna baadhi ya vitu ambavyo kisanii sasa design kama jina lake limeingia doa.
Hajaingia doa.